Tunasherehekea maadhimisho ya miaka, sio siku, miaka 36 ya Chama cha Waandishi wa Habari Tanzania, yaani TAMWA. Tunamshukuru Mungu pia kwa maono haya ya kudumu yaliyoasisiwa na waasisi wetu ambao nimewatambulisha kwa bashasha hapa mbele, lakini niwashukuru wale wote ambao wamekuwa wakipokea kijiti hiki awamu moja baada ya nyingine kuhakikisha chama chetu, taasisi yetu inaendelea kuwa na uimara na kudumu miaka mingi. Hongereni sana na tupige makofi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Uko usemi unaosema one woman can create a story, but million will be coming with a great history. Nyie akina mama mlianza na stoni ndogo tu ya TAMWA, lakini leo kwa umoja na wingi wa wanachama tunatengeneza historia ya mapambano dhidi ya unyanyasaji wa kijinsia ndani ya taifa hili. Hongereni sana TAMWA kwa jambo hili kubwa mliloliasisi na leo limefikia hatua nzuri. Ndugu zangu, mnafahamu mgeni rasmi katika maadhimisho haya ya leo ni Rais mwenyewe wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na naomba tumpokee kwa makofi na vifijo na vigelegele Mheshimiwa Rais wetu. Na mnatambua kwamba Mheshimiwa Rais amekuwa akijitoa kuhakikisha kwamba anashiriki katika matukio mbalimbali pale anapoalikwa na taasisi za serikali, taasisi za kidini. Na hapa nawashukuru sana sana viongozi wetu wa kidini ambao wametufanyia ibada hapa na viongozi wengine wa kimila ambao wapo watakuwa ni mashahidi. Mheshimiwa Rais amekuwa akishiriki pia katika shughuli hizo ambazo ni shughuli binafsi kabisa. Lakini pale anaposhindwa kuhudhuria, hakika kutokana na kazi na majukumu yake ya kitaasisi. Akina mama wenzangu, mnafahamu urais ni taasisi na majukumu ya kitaasisi kwenye taasisi ya urais ni mengi, lakini Mheshimiwa Rais amekuwa na desturi ya kuhakikisha miongoni mwetu sisi wasaidizi wake, basi amekuwa akitugawia haya majukumu ya kuja kuhakikisha tunamwakilisha. Kwa hiyo ndugu zangu, ninaomba muondoke hapa leo mkijua mgeni rasmi wa shughuli hii ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yeye mwenyewe. Kwa hiyo kutokana tu na mwingiliano huo, amenituma na asubuhi leo kabla sijaondoka nimezungumza naye kwamba ninakuja sasa kwenye jambo letu, na yeye akasema jambo hili ni la kwake pia, na imekuwa ni surprise wakati naongea naye asubuhi, katika mambo aliyonikumbusha kwamba TAMWA ni sehemu ya maisha yake, ni pale mliposema wakati mnapambana kuhakikisha pia mnamkomboa mtoto wa kike upande ule mwingine wa Muungano, yeye alikuwa ni waziri anayesimamia wanawake. Akina dada Fatma Alo wanakumbuka jinsi walivyofanya kazi bega kwa bega pamoja naye. Sasa huo ni mfano tu mmoja alinikumbusha leo asubuhi, na mimi nikashangaa kwa kweli, nilikuwa sijajua kama kumbe na yeye ni TAMWA, na yeye amefanya kazi na TAMWA, na yeye amekuwepo toka TAMWA ikianzishwa, lakini nimekuja kuyaunganisha na tabia yake na ajenda yake ya usawa wa kijinsia kwa sasa, nikagundua kweli sasa taifa letu wanawake tuna kila sababu ya kutembea kifua mbele. Tumempata kiongozi mwenye mifano tosha ya kupigania usawa wa kijinsia na usawa wa wanawake.
Ndani ya nchi yetu ya Tanzania na nje ya mipaka ya nchi yetu ya Tanzania. Tumpigie makofi sana Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo neno fupi tu kutoka kwake ambalo amelitoa kwenye moyo wake, anawasalimu sana na anawapongeza kwa kutimiza miaka 36, na anasema katika taasisi ambazo anaamini zina mchango mkubwa wa ustawi na maendeleo ya nchi hii kupitia ajenda ya usawa wa kijinsia ni pamoja na TAMWA. Na hivyo basi anawaalika siku yoyote mtakapopata nafasi, mnaweza pia kuomba kukutana naye mahali popote, ikiwemo kwenye ikulu yenu ya Dar es Salaam ama ikulu yenu ya Chamwino kule Dodoma. Na hiyo ni kuendelea kudhihirisha tu kwamba anaheshimu kazi nzuri na mchango mkubwa wa waandishi wanawake katika taifa la Tanzania na jinsi walivyofanya kazi nzuri sana ya kukomboa wanawake na watoto. Kwa hiyo mama huyo, mama Dr. Samia oye! Kwa hiyo ndugu zangu, niliona nizilete salamu hizi kwa uzito ule ule. Unajua wakati mwingine ukipewa uzito wa maneno uyafikishe, unatakiwa kuwa makini sana, na hasa kama umepewa salamu hizo na Mheshimiwa Rais.